Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending na HabariKwanza, karibu sana katika kona hii ya habari ambapo sisi ni jukumu letu kukujuza, kukuhabarisha na kukusogezea yote ambayo unakuwa unatakiwa kuyafahamu ndani na nje ya nchi. Pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini, lakini usisahau pia ku turn on post notification ili uwe wa kwanza kujipatia habari mpya pindi tu tunapoziweka. Sasa kutokea pale Ubungo, meya wa manispaa ya Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Boniface Jacob, yeye amesema kwamba hayuko tayari kuhama, wanaozusha waache kutoa taarifa za uongo ama kuota ndoto ambazo haziwezekani. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, Jacob ameandika kwamba hayuko tayari kufanya hivyo na hayuko tayari kukipigania chama chake hadi kifo chake. Yani yuko tayari kukipigania chama chake hadi kifo chake. Ameandika hapa na nukuu, asema waambieni wanaotamani hamie CCM, nipo tayari kufa nikipigania chama changu Chadema na sipo tayari kuwa takataka kwa kuhamia CCM, iwe kwa pesa, vitisho au kifo. Acheni kuota ndoto zisizowezekana, amesema Meya Jacob. Oktoba 6 katika mahojiano yake na EATV, Meya Jacob alisema kwamba katika vitu ambavyo hata tamani kuvisikia kwa mtu yeyote ni kwamba yeye binafsi ana mpango wa kuhamia CCM na kusema kauli hiyo ni inalenga kumdhalilisha. Unajua, wananchi wanapaswa kujua kuwa vyama vya upinzani huwa vinapata tabu sana kwenye uchaguzi hapa nchini, lakini niwaambie kwamba hatutakata tamaa, tutaendelea kutetea haki zenu na haki zetu pia, amesema Meya Jacob. Meya wa Ubungo amekuwa miongoni mwa viongozi wa mwanzo kutajwa kuwa wako mbioni kukiama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kushamiri kwa kuhama kwa viongozi wa upinzani kutoka vyama vya upinzani kwenda Chama cha Mapinduzi CCM. Hiyo ni mwendelezo tu wa ile risti kubwa sana ambayo inaendelea kutoka wapinzani kwenda Chama cha Mapinduzi. Wakati huo mbunge wa jimbo la Simanjiro kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, James Ole Millya akiwa ametangaza pia kujiuzuru nafasi zake zote katika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kujiunga na Chama cha Mapinduzi Chadema. Huo ni mwendelezo tu wa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa ile rudi nyumbani kumenoga. Nikukumbushe, hii ni Bongo Trending, usisahau kusubscribe na kutuwekea comment yako kwenye comment section hapo chini. Ciao.
Ya, kwa jina naitwa Boniface Jacob, mstahiki meya manispaa ya Ubungo na mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo wa Chadema, vile vile ni mjumbe wa kamati kuu wa Chadema. Nimeandika kwamba akiondoka Lissu ndo ningeweza kuumia moyo, ikiwa ni njia ya kumjibu katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ambao siku hizi wanadhani kwamba wakimchukua kiongozi yoyote wa upinzani kwa kumnunua au kumwahidi madaraka, basi sisi wengine viongozi wa Chadema na wanachadema wataumia sana. Lakini nataka niwatoe wasiwasi wanachadema, lakini vile vile kuwapa taarifa hii CCM kwamba sisi zoezi analolifanya Polepole ya kuchukua watu wetu tunalipenda, kwa sababu anatusafishia wale mamluki ambao walikuwa ndani ya chama. Watu ambao wana mapenzi ya chama hawezi kuondoka, na ndio maana tunasema hawa wanaondoka ni kwenye usafi, tunasema ni takataka tu, ni kama ni usafi tu kuwatoa nje ya chama. Kwa hiyo naamini wale ambao tutabaki wachache ndani ya chama tutakuwa ni watu ambao ni original, wala tunajua tunachokipigania, wala hatutetereki kwa posho, hatutetereki kwa mishahara wala kwa madaraka. Sijataja mtu yoyote, nimemtaja Lissu kwa sababu naamini ile lugha naielewa polepole tu. Sababu kilichotokea sasa hivi kila mtu anajua bei yetu kwamba boni shilingi 200, fulani shilingi 200. Kwa nini hao ambao wengine walizani Lissu auawe asipewe hela? Kwa hiyo nikisema vile wanajua ni mtu ambaye hawezi, ni mmoja tu, lakini naamini watu kama Lissu wako wengi, nisingeweza kuwataja sababu Twitter ina limit ya maneno, siwezi kutaja orodha ya majina 100. Lakini nimewatajia mtu ambaye hata kama wakimwahidi cheo na fedha wenyewe tu hawawezi kumfuata. Kwanza sasa hivi kuna tabia hiyo, anakuambia kesho mtu fulani anaondoka, alafu anaacha wenyewe kwa wenyewe, mnatajana, watu wetu wanataharuki, mnavunjiana heshima siku nzima, mnatukanana. Kwa hiyo ni sehemu tu ya propaganda CCM ya kijinga. Mimi Kenya siasa ya kuhama na kutokuhama ni ya kawaida sana, lakini mbona sio issue? Tanzania CCM wamekosa ajenda kuwaletea watu maendeleo, wanataka tuanze kujadili siku nzima mtu anahama. Kuhama sio issue. Hata mimi Boni nikihama, nani akihama sio issue. Kwa nini wao watufanye kama vile dunia nzima, Tanzania nzima tukae tujadili fulani anahama? Kwa hiyo ni propaganda tu, kikubwa zaidi mtachukiana, mtatukanana, afu baadaye mtu fulani akiondoka. Kwa mfano leo tumeona hizo takataka tunazoita ambazo zimeondoka leo. Ni watu ambao usingeweza kuwatazamia, lakini pale tayari walishatajwa wabunge, washatajwa viongozi, washatajwa nini.
Au Polepole alivyojibu kwenye Twitter yangu, ananiambia mpaka Godbless Lema mwenyekiti wako, sijui Baregu, sijui Profesa Safari. Sasa utaona kama mtu mwingine kwa jicho rahisi anaweza kusema kumbe hawa nao wanaondoka, unaanza kuanza kuwatukana. Lakini kimsingi ni propaganda tu, na vile mnavyotukanana ndio mafanikio ya CCM. Ndio maana tunasema hao wanaoenda sisi hatuna shida nao, sababu kwetu takataka ni nini? Takataka ni kitu ambacho huna matumizi nacho kwa kipindi hiko. Kwa hiyo sisi wanaondoka, sijawahi kusikia mtu kaondoka sisi chama kikakwama hata mwezi mzima, kwamba shughuli zimekwama kabisa kwa sababu tu ameondoka mtu wa muhimu. Watu wengi wanaondoka ni tayari ambao tumeshamalizaga matumizi nao. Kwa hiyo ni takataka tu. Sisi tumebaki na watu ambao tunawatumia ni watu ambao ni potential, ambao kwa kiasi kikubwa na hawafuatwi na wala wanunuliki. Sasa tumejikuta tuko kwenye siasa za kutajana, kushambuliana, kununuana, kumchukua huyu. Siku ya mwisho wanaoingia hasara ni wananchi. Mimi leo nikihamia CCM au mimi leo nikihamia TLP, nafasi yangu ikija uchaguzi mwingine, ile hela unatumika kwa ajili ya uchaguzi pale ni kodi ya wananchi ambayo unaitoa kwenye nauli, kwenye sukari, unaitoa kwenye maji unavolipia, unaitoa kwenye bili ya umeme unavolipia. Kitendo cha miezi mitatu hii cha mtu kama Mtulia au mtu kama yule Dr. Mollel kuhama Chadema kuhamia CCM na kurudi tena CCM, kuanzia hela yake aliyopewa, uchaguzi utakaoitishwa si chini ya bilioni 1 kila mtu mmoja. Sasa mimi kwangu bilioni 1 inatoka wapi? Haitoki mkononi mwa Polepole, haitoki mfukoni kwake, haitoki mfukoni mwa mwenyekiti wa CCM. Hii hela inatoka kwa wapiga kura ambao ni wananchi, ambao ni walipa kodi. Kwa sasa ukishafanya hivyo, anayeumia ni mtu mmoja tu wa chini. Hawa juu kwa hata wanaweza kanunuana watame watu 20, 200, sababu sio hela yake. Lakini anaenda kuumia ni mtu wa chini zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wananchi, kitu cha kwanza tuwape elimu kwamba hili jambo ni baya sana na linaumiza sana.
Fyekelea mbali.